Na kwingineko tunaarifiwa kwamba taharuki ilitanda katika eneo la Kulumbeni, eneobunge la Lugari, usiku kucha baada ya nyumba 15 kuteketezwa na kundi la vijana linalodaiwa kulipiza kisasi cha mauaji ya mwenzao. Aidha, wakaazi wanakadiria hasara baada ya mimea yao kuharibiwa, kama anavyotueleza Emily Chebet.
Hali ya taharuki imetanda katika kata ndogo ya Kulumbeni, eneobunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, baada ya nyumba 15 kuteketezwa usiku wa kuamkia leo, huku mimea na vyakula vikiharibiwa na kundi la vijana. Inadaiwa hilo lilikuwa tukio la kulipiza kisasi kufuatia kifo cha mmoja takribani wiki 3 zilizopita.
Ilikuwa saa 10, nimekaa hapa na watoto, nikaona watu wengi wamejaa, wamepepa matawa juu, wanaimba, wanashangilia, sijui ni nini. Kufika kaketi, nasema tumefika, tumefika. Ni mimi nikatoroka na watoto tukasimama pale.
Natembea kila mahali wakitafuta nyumba ya wanachoma nyumba za ule mtu ambaye alikuwa either rafiki yake ama alikuwa rafiki yake wa kikanisa.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanahofia usalama wao baada ya uvamizi huo, huku wakiwa na maswali chungu nzima kuhusu matukio yaliyochochea tukio hilo la uharibifu.
Vitu vyote vimeungua, watoto wamekimbia, wamepotelea, hata sijui mahali penye wako. Bibi sijui mahali penye wako, hata ng'ombe walifungua wakaenda nayo, hata sijui mahali penye zimewekwa.
Nilikuwa nimeenda kanisani, kurudi nikapata nyumba yangu imechomwa na vitu yote na chakula yote.
Wakaazi sasa wanataka idara ya usalama kushika doria katika eneo hilo na pia kuhakikisha kuwa washukiwa wanakamatwa.
Hatutaki kuona maneno ya rumors. Nataka tu niombe serikali kuu ndiye inasimamia upande ya security na hawa watu ili walale kwa njia mzuri. Wanafaa sasa tuwe na baraza kubwa na mtu ajitokeze aseme fulani na fulani ndiye anafanya hii na sababu yenye anafanya ni hii na hii na hii.
OCPD wa eneo la Matete Thomas Ototo amethibitisha tukio hilo akisema tayari washukiwa wanne wametiwa mbaroni huku msako wa washukiwa wengine ukiendelea. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.